Kwa nami nimeungana hapa na wenzangu kwa ajili ya kusherehekea ili kuweza kuona umuhimu wa nyama choma kwenye maeneo yetu. Na tunatambua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara, nimpongeze sana kwa namna anavyoweza kunyanyua vikundi vidogo vidogo, lakini wajasiriamali wetu wadogo. Hii yote ni jitihada zake za kuhakikisha kwamba wajasiriamali wadogo hasa wachoma nyama tunaweza kuwanyanyua. Na tunajua nyama ya Mara ni nzuri kuliko maeneo mengine yoyote. Na hii ni kwa sababu ng'ombe wetu hawatembei umbali mrefu, wanafugwa kisasa na kwa kuzingatia zile kanuni zote za ufugaji. Kwa hiyo tunahamasisha vikundi vidogo vidogo. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuhakikisha tunawanyanyua wale wachoma nyama, na niwashauri wale wachoma nyama wote mjiunge kwenye vikundi ili muweze kupata mikopo ambayo halmashauri zinatoa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa amesema lengo ni kuwanyanyueni, na tunatambua kuna fedha nyingi ambazo mkurugenzi anajua kwa ajili ya vile vikundi, kwa ajili ya kina mama, vijana, lakini pia na wale wenye ulemavu. Tuchangamkie fursa hiyo fedha, tuunde vikundi vidogo vidogo tuweze kuchukua mikopo. Mimi ni mkuu wa wilaya Tarime, lakini kwa siku ya leo namwakilisha mkuu wa mkoa wa Mara. Kwa nitatoa ujumbe ambao Mheshimiwa mkuu wa mkoa angeutoa. Tunatakiwa tutambue kwamba tupo kwenye wakati ambao tunatakiwa tushiriki kwenye uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Tumeshafanya uandikishaji na uorodheshaji, lakini tuna jukumu la tarehe 27 mwezi wa 11 kwenda kupiga kura kuchagua viongozi bora ambao watatukimbizia kasi ya maendeleo kwenye maeneo yetu. Tunaweza kama tumejiandikisha tusipoenda kupiga kura itakuwa haina maana. Kwa hiyo niwaombe wana Serengeti na wana Mara kwa ujumla wote, siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024 tujitokeze kwa wingi kama tulivyojitokeza leo kwenda kuchagua viongozi wa serikali za mitaa ambao wataenda kusimamia maendeleo yetu. Tunajua kwenye maeneo yetu kuna changamoto nyingi ambazo zinahusiana na ukatili wa kijinsia. Kuna ndoa za utotoni, kuna mimba za utotoni, kuna ubakaji, kuna ulawiti, lakini pia kuna unyanyasaji wa kijinsia kwa kina mama. Niwaombe sana wana Serengeti, haya mambo yote yanahatarisha amani na utulivu kwenye maeneo yetu. Ukeketaji lazima tutokomeze. Kwa hiyo nipongeze zile taasisi ambazo zinafanya kazi kubwa ya kuelimisha, lakini pia kupokea wale wahanga wanaopatana na matatizo kama hayo. Watanzania wote, wana Serengeti wote, wana Mara wote, tusimame pamoja kuhakikisha kwamba tunatokomeza swala hilo. Lakini tujiepushe na matumizi ya madawa ya kulevya. Hiyo ni changamoto kubwa. Taifa hili linategemea nguvu kazi ya vijana. Kama vijana wengi watatumia madawa ya kulevya, tutakosa nguvu kazi ya taifa. Hususan maeneo yetu kuna changamoto kubwa ya kilimo cha bangi. Kwa lazima tuungane wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatokomeza. Kwa umoja wetu kama tulivyokuja leo, kila mmoja kwenye nafasi yake apinge matumizi ya madawa ya kulevya, usafirishaji wa madawa ya kulevya na uhifadhi wa madawa ya kulevya. Kwenye shughuli ya leo ya Serengeti Utalii Nyama Choma Festival ni shughuli ambayo inatukusanyika pamoja, lakini pia kuonyesha fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye maeneo yetu. Tumeona leo kuna taasisi za fedha, kuna mabanda yako hapa wanatoa mikopo mbalimbali. Twende tupite kwenye mabanda tujionee namna gani tunaweza kupata mikopo, lakini pia kuimarisha uchumi wetu. Lakini tumeona kuna taasisi za uhifadhi, tupite huko tuweze kuona manufaa ya uhifadhi kwenye maeneo yetu. Lakini kwa kukusanyika huku, sote tuongelee jambo moja la amani na utulivu kwenye maeneo yetu, ili tuweze kushiriki vipasavyo kwenye shughuli nzima ya upigaji kura.
Nyansaho Foundation ni taasisi inayoshughulika na mambo muhimu matatu. Inashughulika na mambo ya elimu, inashughulika na mambo ya afya na watu wenye uhitaji maalum. Nafikiri tumezunguka kwenye wilaya zenu, kwenye kata zenu, mmeona mambo makubwa upande wa elimu, lakini na wale wenye wahitaji maalum mnaona tunawachukua walemavu na kazi inaendelea, wanaendelea na elimu yao. Kubwa kuliko, napenda kukushukuru mkuu wetu wa wilaya, ofisi ya wilaya mnavyoshirikiana na taasisi ya Nyansaho Foundation.
Wana Serengeti wenzangu, neno pekee naloweza kulisema hapa, mmefunika na mmetisha sana. Hongereni sana wana Serengeti. Lakini nitumie fursa hii kuendelea kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara Lakini nikupongeze sana Mheshimiwa Kemi DC wa Serengeti, hiki ulichokifanya ni mfano na ni alama. Hongera sana.
Asanteni sana sana sana, na Mungu wa mbinguni awabariki na mjipigie makofi mengi sana. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana wadhamini wetu. Kwanza Grumeti Fund kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya kwenye wilaya yetu, lakini pia kwa msaada ambao wametuchangia kuweza kufanikisha jambo hili muhimu. Lakini kuna ndugu zetu watawa ambao kwa kweli pia wanafanya kazi nzuri, lakini pia wamekuwa wadhamini wa shughuli yetu hii ya leo. Lakini vile vile tunaye watu wa Senapa wamekuwa nasi bega kwa bega kwa kuweza kufanikisha jambo hili muhimu la leo. Lakini vile vile tunao wafanyabiashara akiwemo Mwanyancha ambaye pia ametushika mkono, tumekuwa naye katika shughuli hii ya leo. Lakini mdhamini wetu mkubwa kabisa kuliko wote hao ni Nyansao Foundation. Nyansao Foundation oye! Kwa kweli tunawashukuru sana Nyansao Foundation, lakini na mkurugenzi pia wa taasisi hii kaka yetu Dr. Rino Nyansao kwa kazi kubwa na nzuri ambazo anaendelea kufanya kwenye wilaya yetu. Kwa kweli amekuwa msaada kwa mambo mengi na nyie ni mashahidi. Kwenye sekta ya elimu, afya, miundombinu, kote ametushika mkono sisi kama serikali kuweza kufanya miradi tofauti tofauti kwenye wilaya yetu. Kwa kweli tunamshukuru sana huyu ndugu pamoja na foundation yake ya Nyansao Foundation kwa namna ambavyo ameendelea kushirikiana nasi serikali. Na sisi tunamwahidi kama serikali tutampa ushirikiano wote, lakini vile vile na nyie kama wana Serengeti tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu haya anayoyafanya aweze kuendelea kuyafanya zaidi na zaidi na zaidi. Ndugu zangu, tarehe 27 mwezi wa 11 tunakwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuweze kuchagua viongozi bora ambao wataleta maendeleo kwenye maeneo yetu.
Tamasha kama haya ya leo yamesababisha, unaona wafugaji wengi wameuza ng'ombe, na umekuta pia wafugaji wengi tumepata hapa chakula kwa kula nyama ya kuchomwa, tumekula chakula aina mbalimbali kwa kulingana na matamasha kama haya. Leo hii yamesababisha wafugaji na wafanyabiashara wote wale wamepata nadhani hela, wameingiza mapato na pia mapato mbalimbali naona wameingiza hapa. Ukiangalia hapa ukiona kina mama ntilie walioko hapo leo wameingiza mapato. Kwa hiyo nadhani matamasha kama haya yanaweza kusaidia wananchi na wakulima na wafugaji na wafanyabiashara mbalimbali.
Jina naitwa Anastasia Mororo. Show hii tulikuwa tunaifanya ni tofauti na siku ya leo. Kwanza leo imependeza na special tumechoma nyama vizuri na wateja tunawakaribisha waendelee kutuchangia nyama wilaya ya Serengeti. Na kuna nyama choma. Tamasha letu kwa likiendelea kuwepo mara kwa mara, tunashukuru liendelee kuwa mara kwa mara kwa sababu tunafanya biashara na pia tunaona watu tofauti kutoka mbali.
Naitwa Michael Zakaria, natokea Mara, mimi ni mpishi. Zoezi tumelipokea vizuri na tunapambana kuhakikisha mambo yanakaa vizuri zaidi. Mabadiliko ya biashara ni mdogo mdogo hivi, watu wanakuja wananunua kwa kulingana na chakula tulichopika. Tunashukuru Mungu, watu wako vizuri, wateja wapo. Hapa nachoma nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, nachoma. Yeah. Tunapatikana Serengeti Kitchen, Mama Amina Serengeti, tupo mikoa yote tunapatikana.